Bwana, kulia kwangu hapa nipo na waziri mwenye dhamana yake, yani waziri wa burudani na fursa hapa TIA Campus ya Singida, Uhasibu. Tumsikie na yeye ana yapi ya kusema. Mambo mzima
Poa, vipi? Poa, sijui.
wana ume
Ya, sahihi sahihi kabisa. Unaniona kama unavyoniona niko kiburudani, na ndio waziri mwenye dhamana yake.
Wewe ni nani?
Kwa majina ni Abdalla Ramadhani Omari, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika kozi ya accounts. Ndiye waziri wa burudani na fursa katika serikali ya wanafunzi wa mwaka 2022 2023.
Mheshimiwa Waziri wa TIASU, unayazungumziaje mashindano?
Kiufupi na kiujumla, mashindano haya kiukweli ni mashindano ambayo yametufunza mengi sana tena sana. Pia ni mashindano ambayo yalikuwa na ushindani mkubwa kutokana na watu the way walivyokuwa na vipaji. Ukianza kwenye swala langu mimi la burudani, of course walipambanaji walikuwa ni wengi sana, wenye vipaji vya kuimba, vya kudansi, uigizaji, mamisi. Michuano ilikuwa ni mikali sana. Hata mimi mwenyewe waziri nilifika mahala nikasema da, sijui ashinde nani, nani asishinde, kwa sababu wote vijana walikuwa na talent. Vijana wa uhasibu hapa Singida kiukweli wamejaliwa talent. Na kiufupi ningependa kuzungumzia upande wangu, sibezi sana kwenye michezo, lakini kiujumla mashindano mwaka huu yalikuwa ni makali sana sana tena sana.
Unawashauri nini vijana wenzie walioshiriki michuano na ambao walikuwa kama wapenzi watazamaji?
Cha msingi kuwashauri kwamba support ni muhimu sana kwenye masuala ya kuibua vipaji. Kwa wale ambao wanajua wana vipaji alafu then wanakuwa wameogopa kutokana na kuingiwa na uoga, hapana, hiyo mimi nashauri kitu ambacho hakistahili. Kama unajijua una kipaji, unaweza kujionyesha. Inapotokea nafasi kama hizi, ndio wakati wenu huo sasa kuja kujionyesha vipaji mlicho nacho kwa ajili ya faida ya baadaye. Ila kwa kuwashauri sana sana, tupeane tu support, kwa sababu tumeona wanafunzi wenye vipaji, tumeona washindi walioshinda. Ikitokea kuna nafasi mmepata, hata nyinyi ndugu zangu waandishi habari hapa, nisikia kuna watu wanahitaji wasanii nini, mnaweza mkawa connect hawa wanafunzi ambao ndo zao letu linatokea hapa hapa katika kampasi yetu. Kwa kuwashauri sana sana, tupendane, tupeane support ili tuweze kutoboa kimaisha, maana lengo letu sote ni
Mheshimiwa Waziri, neno moja kama sio mawili kwa kampasi yako au kwa taasisi yako, pia kwa watu ambao wanakuangalia Singida Online TV.
neno sana sana ni waombe tu kwa kampasi yetu. Ni kampasi nzuri, ni kampasi ambayo kweli inajitahidi kuinua vipaji vya watu, ni kampasi ambayo pia kwenye swala la kitaaluma iko vizuri. Ningependa kuwaomba watu kwa ambao hawajajiunga na wanaoendelea kujiunga na ambao wanaendelea chuo hiki, TIA campus ya Singida chuo bora zaidi. Sijapata kuwahi kuona katika vyuo ambavyo nimejaribu kusoma, lakini kwa TIA ni chuo bora bora tena bora zaidi. Kwa ambao hawajajiunga, nafikiri usaili utaanza hivi karibuni kwa ajili ya mwezi wa 10 ule, waje wajiandikishe. Kwa ambao bado pia na wao tunawaomba pia halikadhalika waendelee. Kwa ambao wataendelea kuwepo hapa hapa chuo wasiame, waendelee, kwa sababu matokeo wanayaona. Toka mimi nimeanza certificate 2017 mpaka leo hii naenda kumaliza hapo mwezi wa 7 nikiwa degree mwaka wa 3, miaka 6 nimekaa hapa, nimepambana, nimeona, lakini ni chuo ambacho kiukweli swala la taaluma kiko favored, that's why hata na mimi nimeweza kufika mpaka hapa.
Ila nimesikia za chini chini kwamba Mheshimiwa Waziri, wadogo zenu wamewapiga pale kwenye mpira wa miguu.
Kiukweli tunasema the way umri unavyozidi kwenda hata nguvu kazi na yenyewe inapungua. Kiukweli wadogo zetu bwana mwaka wa pili niwape hongera sana. Wametunyoosha kwa goli 3. Huwezi ukatufananisha sisi na wao, lakini nawapa hongera zao. Kiukweli wametupiga na wao wako fiti kuliko sisi. Nawapa hongera sana.
Kama tulivyosikia Mheshimiwa Waziri mwenyewe ameinua mikono juu. Hivyo basi salute kwa mwaka wa pili na pia salute kwa Mheshimiwa Waziri. Kama tulivyo ni unyama.